Karibu mpendwa mfuatiliaji katika channel yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea nyumba nyingine tena ya kisasa kabisa, nzuri na ya kuvutia, yenye muonekano wa kipekee na very simple, haina material ambayo ni complicated sana. Material haya yanapatikana kokote, iwe ni kijijini au hata mjini yanapatikana. Kwa hiyo nyumba kama hiyo unaweza kujenga kokote kule. Jengo letu ni la kupangisha na lina unit mbili. Kila unit moja ina chumba kimoja self, sebule pamoja na jiko, na zote zina share porch au veranda moja. Kumbuka hii ni nyumba kwa ajili ya kupangisha, na aina hii ya nyumba au aina ya unit za namna hii ni nyumba ambazo wanapanga watu wastaarabu. Kwa hiyo ni ngumu kusema kwamba watu watakuwa wana share veranda moja kwamba kutakuwa kuna vurugu hapo katikati, kwa sababu jengo lenyewe ni chumba kimoja na sebule. Kwa hiyo hata idadi ya watu wanaoishi katika nyumba hii basi bado ni ndogo kulinganisha na jengo ambalo tayari tumelijenga au design ambayo tumeiandaa. So guys, upana wa jengo hili tuna mita 14.4 na urefu wa mita 7.9. Kwa hiyo kama una kiwanja chenye upana wa mita 18, urefu haijalishi ni ngapi, hata ikiwa urefu ni 12 safi tu, jengo hili lina fit na unaweza kufanya biashara fresh tu. Kumbuka hizi ni unit. Kuna tofauti kati ya unit na vyumba vya kupanga jamani. Unit ni kwamba kwanza ni class, sawa, zina hadhi yake, kwa sababu unapoona mpangilio huu ni kwamba wanapanga watu ni wastaarabu, watu wanaojielewa. Mtu ambaye anapanga kwenye chumba, sebule na jiko always ni mtu anajielewa, kwa sababu hauwezi kutegemea kwamba mtu atakuwa na familia kubwa katika jengo hili. Ni mtu either wako wawili au yuko mmoja au wako watatu, kwa maana maanisha kwamba baba, mama na mtoto katika kila unit, sawa. Lakini pia kila unit tumeweza kuiwekea vitu vya msingi zaidi. Kwa mfano ukiangalia upande wa toilets, toilets zimeweza kuziset sehemu ambako hata kama usafi utakuwa ni duni isiweze kuleta usumbufu kwa eneo ambalo mtu atakuwa analala, hasa pengine harufu kuja eneo ambalo mtu atakuwa analala hapo. Na ndio maana unaona orientation yake au mwelekeo wake uko tofauti. Jiko nalo limekaa sehemu yake, kwa hiyo jengo lote hili limekaa mwake na linakaa katika position, kila kitu kipo katika position yake. Ukiangalia sebuleni tuna madirisha mawili, kwa hiyo hewa ni ya kutosha kabisa. Na hizi ni picha za muonekano wa 3D katika jengo letu hili. Kumbuka unaweza kupata ramani hizi na zingine nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii ambayo tunatumia. Wewe nenda huko na search neno Makazi Mpanda. Makazi Mpanda peke yake. Nafikiri jina ambalo halijajirudia sana na halijajirudia sana kwa sababu ni jina ambalo ni unique. Tumeweza kuchagua jina ambalo ni halijirudii, jina la kipekee. Kwa hiyo ukisha search Makazi Mpanda basi utapata kuziona ramani kama hizi na zingine nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So make sure unafanya hivyo sasa, lakini pia hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii. Unapoenda huko na tutafuta, basi hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa fresh. Huko nyuma ndiko ambapo tunaweka shimo la toilet, shimo la choo. Unaona kwenye kona hii hapa. Unaiona hii kona. Hii kona ndiko ambako linakaa shimo la choo ili kuhakikisha kwamba tunapunguza eneo ambalo linakuwa linaplaniwa au eneo la ambalo litachukuliwa na jengo lisiwe eneo kubwa sana. Kwa hiyo shimo la choo litakaa hapo na chamber zisiwe ndefu kutoka kwenye vyoo vyetu. Hapa unapoona kuna madirisha madogo ndiko ambako kuna vyoo vyetu, choo cha bedroom hii na choo cha bedroom hii. Kuna mtu anaweza kauliza kwa nini hujaweka choo cha public? Ni kwamba choo cha public inategemeana na aina ya jengo. Jengo lenyewe ni jengo la aina gani na ni jengo kwa ajili ya nini. Kwa hiyo katika plani za namna hii tutategemea kuwa na choo cha public nje ya nyumba na sio ndani ya nyumba, kwa sababu tayari nyumba yenyewe ni ndogo. Sio unit moja yenye sebule na chumba. Ukiweka choo cha public this inamaanisha kwamba utakuwa na idadi kubwa ya vyoo kuliko idadi kubwa ya vyumba au idadi ya huduma ambazo zinapatikana katika nyumba hiyo. Kwa hiyo tumeweza kupunguza hicho kitu ili pia kufanya nyumba nayo iwe slim, isiyo kubwa sana. Ndio maana tunaweza kudesign hivyo. Kwa hiyo ramani kama hizi unaweza kuzipata huko, lakini pia unaweza ukatupa mahitaji yako na sisi tukakudesign ramani ambayo wewe unahitaji. Kumbuka tuna design ramani kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Hata hii ramani tumeweza kuiandaa kulingana na vile ambavyo wateja wetu wanahitaji. Kwa hiyo hata wewe hapo unaweza ukatupatia mahitaji yako na sisi tukaandaa ramani kulingana na namna ambavyo wewe unahitaji, na kitu kikatoka fresh kabisa kama ambavyo unahitaji. Kama ambavyo unaona hii hapa, kwa sababu hata hii tumeandaa kulingana na watu wanavyohitaji, wateja wetu. So guys, fanya hivyo, lakini pia kisha una subscribe YouTube channel yetu, kwa sababu huko tunatumia Makazi Mpanda pia. Search huko, nenda ka subscribe na video nyingi zinakuja sasa hivi karibu kila siku. Na hakikisha tumekuwekea jambo, tumekuwekea kitu huku ndani na uendelee kuenjoy. Hakikisha hata kama hauna mpango wa kujenga kwa sasa, una uwezo wa kuendelea kufuatilia plani hizi ili baadaye sasa unapotaka kuanza ujenzi inakurahisishia wewe, kwa sababu tayari unakuwa unafahamu vitu vingi sana vinavyohusiana na masuala ya ujenzi, na inakurahisishia na kufanya mambo yasiwe mengi kwako.
Hii ni rooftop na karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Je, hivi unahitaji kiwanja na unawaza ni namna gani utakipata na unaishi katika mkoa wa Katavi au huko Mpanda? Sasa issue ni simple sana, hakikisha unawatafuta Dalali Mpanda kwa sababu wao ndio wanahusika na uuzaji wa viwanja katika eneo hili hapa. Hapa niko Mpanda Katavi, na haya ni sehemu ya maeneo ambayo yanapatikana katika mkoa huu. Mkoa huu bado ni mchanga sana na ni mkoa ambao unakuwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kiwanja, basi hakikisha unatafuta Dalali Mpanda. Namba yao ya simu ni hii inaonekana hapa chini, lakini pia hakikisha una subscribe katika YouTube channel yetu hiyo hapo. Bango litakuwa ni kubwa sana na vitu vingi sana utavipata huko, kwa sababu ukishapata kiwanja chako, sisi kama Makazi Mpanda kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupatia ramani ambayo ni ramani ya nyumba ndoto yako, nyumba ile ambayo umekuwa ukiwaza sana, basi sisi tunaweza kuifanya kuja katika uhalisia. So hakikisha unatafuta Dalali Mpanda, pata kiwanja kwanza katika mkoa huo wa Katavi. Lakini kama uko nje ya mkoa wa Katavi, basi sisi tunaweza tukafanya kazi na wewe. Ramani ni nyingi sana na tunatuma ramani zetu karibu sehemu zote duniani. So hakikisha kama kuna ramani umeiona mtandaoni na unahisi kwamba umeipenda, unachokifanya ni kwamba screenshot hiyo ramani, sawa, alafu itume kwenda WhatsApp. Namba ya simu inaonekana hapa chini, lakini pia namba yetu ya simu itaonekana mwisho kabisa, na kila muda utakuwa unaiona namba yetu ya simu, na nitakutajia hapa ni 0758 260 690, 0758 260 690. Hakikisha unatufollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia Makazi Mpanda. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.